Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Tuko kwenye miaka 25 ya Clouds FM na hapa tuko na mtangazaji wa Clouds, Danny Danzo, Danny Daniel. You good?
I'm good.
My brother.
I'm good. Uko poa?
Ah, niko sawa.
Hongera bwana kwa kazi nzuri.
Asante, hongera pia miaka 25 kwenye taasisi ambayo unaifanyia kazi sio mchezo.
Yes, asante sana.
Oh yeah?
Nashukuru kwa TAF.
Oh yeah?
Asanteni sana kwa TAF. Kiukweli mimi ni sehemu ndogo sana miaka 25 ya Clouds. Pengine sitimizi hata mwaka kwenye hiyo miaka 25, lakini nimekuwa fan, nimekuwa nikiiona miaka 25 yao, nimekuwa nikipenda culture ya Clouds. Nimekuwa nikiiona kwa sababu nilikuwa nafanya kazi at that time Samisago na nini. Napita napata nafasi ya kuwa Clouds, naona culture jinsi ambavyo wanaishi. Bahati nzuri nimepata nafasi ya kupita pia kwenye media tofauti tofauti. Kwa hiyo kiukweli najivunia kuwa sehemu ndogo ya hiyo miaka 25 and I'm looking very forward kuwa sehemu kubwa ya miaka mingi ijayo ya Clouds.
Okay.
Yeah, Generation C for life.
For life, for life my brother. Danzo, niambie kitu. Umefanya kazi online, umefanya kazi mainstream.
Yes. Yes.
Hii ni ya pili sasa hivi unafanya.
Yeah.
Tofauti ya online na mainstream kwako ni ipi?
Kubwa kwa sababu mainstream ni ina programs managed, maanake ni programs ambazo ziko managed, lakini unapokuja kwenye online sisi hatuna managed programs. Sisi ni anytime, muda wowote, any place inaruka. Na bahati nzuri online imekuwa ndo way forward ya dunia ambako inaelekea, tofauti na mainstream. Not saying mainstream haina point, bado hii nayo kubwa sana, lakini hata wenyewe unaona wao pia wana fetch stories kutokea online ama wanapeleka stories zao online. Kwa hiyo utofauti ni kwamba digital iko more advanced, more flexible, inaweza kufanya kitu yoyote. Ukija kwenye radio na mainstream, manake inabidi ukae kwenye management, kwa kuna mwongozo, kuna hiki, kuna kile, kuna vitu, ingawa zote ni media, lakini kama wewe mwenyewe unajua, wewe tunaweza kupigia simu saa 9 usiku ukaja ukaripoti na ukaipeleka hapo hapo. Mimi utanipigia simu saa 9 usiku, nitaichukua, nitairipoti, either nitaipeleka labda digital tu kwa Instagram, ama nitasubiria mpaka program fulani ifike niipeleke. Kwa hiyo mimi naona kwa utofauti huo ndo mkubwa. Kwa hiyo hata vijana wengi ambao generation nyingi inatoka kwenye digital, mimi nilikuwa naambia watu, ukimtoa mtoto wa online ukampeleka mainstream, anakuwashia moto vibaya, kwa sababu huyu ni mtu ambaye anafanya kazi 24/7. Ukija kumchukua mtu online wa mainstream ambaye amezoea kufanya kazi kwa programs, yani anakuwa programmed, atoboi online, kwa sababu online yani ni hard working. Na kiukweli sisi wenyewe inabidi tujipigie makofi matatu na mengi sana. Tunafanya kazi kubwa sana usiku na mchana kama watu wa online, kama watu wa digital wa kutengeneza maudhui ya mtandaoni big time. Yani wewe Chazu unakutana naye usiku. Juzi nilikuwa nimekaa na msanii mmoja akaniambia hivi, yule Rick Media ndo ana date na Fina. Nikamwambia hapana. Kwa nini? Akamwambia yani namuona Fina yuko na Rick Media kila usiku, updates za usiku unamkuta Fina anafanya. But mimi naelewa kwa sababu ni kazi ya online, naelewa huko nyinyi hamna programs, unajua zile.
Ushapita huko.
Kwa hiyo naona huo ndo utofauti pengine mkubwa sana wa mainstream na online, kwamba hawa hawana program, anytime they can work any place. Hapa sisi tunaendelea, tuko live, nyinyi huko mnaweza mkuta mna post hata 500. That's the difference.
Umepita EFM ukatoka ukaja Clouds FM. Tofauti yake ni nini? Kwa mfumo wa kazi. Unajua kila sehemu ina namna yake ya kufanya kazi, mifumo.
Nadhani hata slogan zenyewe zinaelezea mfumo ulivyo. Huku ni Waswahili, huku ni People's Station na nini. Kwa hiyo kuna utofauti hata wa media policy kwamba hawa wanaenda kwa misingi gani, hawa wanaenda kwa misingi hii. Ukiwa kule kuna misingi ya Uswahili na nini, kwa sababu culture yao ni hiyo. Ukiwa huku wana culture ya family thing, yani sisi tunaishi kama familia, kila mmoja ni familia, kila mmoja yani ukija Clouds kila mmoja ni familia, kuanzia hata yule anayefagia mpaka yule ambaye ni boss tunamuita, wote ukiwakuta wanaishi kama familia.
Wakufungulia dunia kuona.
Kwa hiyo nadhani utofauti wao ni hiyo media personnel na culture ya media. Kinachobaki vingine ni viko sawa tu, kwa sababu wote utaenda kwenye radio, utawasha, utatangaza, utaproduce the same content, sometimes mtakutana kwenye the same content, mtashare, lakini kinachotofautisha ni hiyo culture na media policy. Culture ya Clouds man, done noma sana, na natamani ningefika hapa mapema.
Yeah.
Okay, I like that. Danzo umeenda EFM wakati na Dazan alienda huko and then alivyorudi huku na wewe kidogo ukaja huku.
Yes. Yes.
Ukaribu wako na Dazan pengine kwenye kufanya kazi, labda hata vipindi ambavyo unafanya tunaona ni mle mle kwa Dazan.
Yeah. Wakati mimi nafanya kazi za Mesago, yeye alikuwa anapenda ninachokifanya. Kwa hiyo wakati yeye ameenda kule, alikuwa anatafuta watu ambao watafanya nao kazi. Miongoni mwa vijana ambao walikuwa wamewatazama wanaweza kufanya naye kazi ni mimi. Kwa hiyo nikaenda nikafanya naye pale, lakini bahati nzuri au mbaya, mimi nilikaa pale kwa muda mfupi. Nikaondoka.
Wewe uliondoka kabla yake.
Yes, mimi niliondoka mapema kabisa. Nadhani mimi niliondoka hata yeye mwenyewe hajui. Mimi niliondoka, baadaye ndo nikaja kuambiwa naye aliondoka. Lakini mimi nilivyoondoka nilipata nafasi ya kufanya naye tena kazi kwenye media yake.
Kituo chake.
Yes, ya Dozen Selection. Nadhani hiyo ndo ikatengeneza tena ukaribu mwingine. Lakini baada ya kutoka pale nikaendelea na mitikasi yangu ambayo ndo hiyo ikanileta kufika Clouds.
So ni salama kusema Dazan ilikusaidia kufika Clouds?
Hapana, ni juhudi za watu wengine, na hii nitamshukuru sana Musa Saliboko na zaidi labda na Boss Shafik. Musa Saliboko ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaongea na Boss Shafik ambaye ndo boss wa digital. Anichukue mimi tangu niko kule. Nimeshawahi kufanya vikao hivyo na haikuweka out kwa the first time. Hata baadaye ambapo nilikuwa niko tu nyumbani sina mitikasi na nini, Musa aliniuliza, wewe hauna mitikasi kwa nini? Ah, mimi bwana naona mitikasi za media labda niachane nazo. Ah, no, no, usiachane nazo.
Sasa ulikuwa unaona haikulipi?
At that time, yani kuna vitu vingi unajua vilikuwa vinatokea. Kwa hiyo bana, kuna muda kama binadamu kabisa wa kawaida una feel like giving up, unajua eh. Kwa hiyo unapokutana na watu ambao wanakupush hata unapotaka give up. Kwa hiyo ni Musa Saliboko alinipush kwamba bwana mwanangu, mimi I think bado unaweza kudeliver. Naona tukikupa nafasi utafanya vizuri, ngoja tumconvince boss. Tukaanza kwa tunafanya zile TZ Trends na nini, baadhi ya kazi zangu kupitia TZ Trends zikaonekana Clouds, na ile convincing power aliyokuwa nayo yeye, boss akaona okay, huyu naye ni convince nimchukue, anastahili kuwa hapa. Ndivyo ambavyo mimi nimeingia Clouds. Mimi nimeingia Clouds, doesn't hata ajui.
Haya. So mmekutana tu kwenye ngazi.
Amekuwa actually tumekuja kukutana kwenye ngazi ndo baadaye ananicheki, wewe kumbe upo Clouds. Naambia eh bwana. Ah, sasa hongera. Mbona hujasema? Nikamwambia ah, nilikuwa natafuta time nzuri ya kukwambia na nini, kwa sababu pia nilikuwa na muda mrefu sikuwa na kazi, almost miezi 6 sijui. Kwa hiyo nilikuwa natafuta time nzuri ya kukwambia, lakini pia mimi nilikuwa sipendi kutangaza kwamba nimefika Clouds. Nilikuwa nataka watu waone.
Ah, waone kazi, wakutane na kazi.
Wakutane na kazi. Yaani nilikuwa natamani mtu akinipigia simu ananiambia, "Oya, nimekusikia Bongo Fleva." Sio oya, nimeona hapo kumbe unafanya kazi Bongo Flava. Au bwana lazima mimi nafanya Bongo ah ah. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa nataka kama na yeye, kwa sababu mimi niliacha kufanya kazi kwake. Kwa hiyo maana yake safari yangu ilibidi iendelee bila yeye. Yeah, so nilikuwa nasubiri aje kuona kwamba okay.
Isionekane kama yeye ndo amekupush.
Yes, ah no, sio tu isionekane hivyo, lakini pia mimi na yeye mawasiliano pia yalikuwa kama hamna hivi. Kwa sababu at that time no, it was all good.
Au uliondoka vibaya?
Yani niliona tu sasa mbio zangu zinakuwa hazifiki mpaka mimi naona na za kwake pia anaona hazifiki anapoona. Kwa hiyo it was all business. Yeye ananilipa mimi ili mimi nifanye kazi, unajua. Kwa hiyo kama unaona kuna sehemu na wewe kwenye kazi yako haifanyi, hauoni ikikaa sehemu nzuri, na yeye alikuwa akiona haikai sehemu nzuri, ilibidi mimi nimwambie tu, bwana boss, mimi naona kama ukinipa nafasi nikaangalia sehemu nyingine.
Kaangalia mbele.
Yes.
Uliwahi kupata depression kwa sababu ya kazi hii?
Sijui sasa, sijui kama ndo depression, lakini kuna kama binadamu wa kawaida, kuna time unakuwa una feel kwamba I feel like I've lost, ambayo sijui kama ni feeling nzuri.
Ila ilikuwaje?
Hata wewe yes, sijui kama hiyo ni feeling nzuri.
Depression.
Kwa hiyo nimewahi kuwa kwenye hiyo feeling ya kwamba I feel like I've lost. Lakini the good stuff ni kwamba we here and we are talking about it, ni past.
We here. You made it, by the way.
I did. Kwa hiyo yeah, tunaweza sema some sort of miss, kwa sababu unajua depression, unajua ukisema depression it's like, lakini ndio hiyo yani.
Yeah, ni kubwa.
I think nilikuwa na watu sahihi ambao walikuwa wakiongea sana na mimi, kwa hiyo wakitengeneza mazingira kwamba this is just normal, watu wameshawahi kuwa hapo juu wakafall and all that. Here we are.
Okay. Miaka 25 ya Clouds, wewe ukiwa ni mwanafamilia wa Clouds, chochote ambacho ungependa kuambia?
Asanteni sana kwa taifa yenu, nashukuru sana kwa nafasi ambayo mnanipa, na kiukweli mimi kiukweli kikubwa zaidi na washukuru kwa kunifungulia dunia na tafu kubwa, na nawaahidi nitakuwa ninachotaka, na ninachotaka kuwa ni hiki hapa, hiki bonge la dude.
Gen Z for life.
So Gen Z for life, man.